Ni mwema na kila wakati. Basi msalimie jirani yako na mwambie heri ya sherehe ya kuongoka kwa Mtakatifu Inyasi. Alafu muulize, uko tayari kuongoka? Lini? Ndugu zangu, leo katika jumuiya yetu hii ya Mtakatifu Inyasi hapa Swaswa, sisi tunahitimisha sherehe ambayo au maadhimisho ambayo yalianza tangu mwaka jana mwezi wa 5, na tulipaswa kuhitimisha mwishoni mwa mwezi huu, siku ambayo huwa tunasherekea sikukuu ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Lakini kwa sababu mbalimbali ambazo tunaweza kusema ziko nje ya uwezo wetu, tuliona tufanye mapema kwa sababu wahusika wengi mwishoni mwa mwezi watasafiri kwa ajili ya maadhimisho haya haya sehemu nyingine ambayo pia yana mtiririko wa mikutano. Kwa hiyo leo sisi tumejumuika hapa kualika wazazi, ndugu, jamaa na marafiki kwa ajili ya kusherekea tunu hii kubwa ambayo Mwenyezi Mungu alilipa shirika letu na alilipa kanisa letu na pia jamii nzima au wanadamu wote, kwa sababu mafundisho ya Mtakatifu Inyasi yamejikita zaidi katika kumtafuta, kumjua, kumpenda na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tukisindikizwa na neno la Mungu ambalo tumesikia kutoka katika somo la kwanza ambalo limetoka kwenye kitabu cha Nabii Yeremia. Anasema kwamba neno la Bwana lilimjia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo na alikujia, na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ukitafakari kwa kina utaona somo hili linamgusa pia Mtakatifu Inyasi, lakini linamgusa katika namna ambayo sisi si rahisi sana kukubali kwamba hivyo ndivyo kwamba Mungu alimjua tangu awali. Tunatambua kwamba mabadiliko ya kiroho na mabadiliko ya maisha ya Mtakatifu Inyasi yalianza pale ambapo alikuwa amepata majeraha ya risasi na pamoja na kupigwa na tufe la mzinga kwenye mguu wake. Kwa hiyo alipokuwa anauguza majeraha ndipo mabadiliko yalianza polepole. Sasa ukizingatia hiki ambacho tumekisikia katika somo kwamba Bwana anasema kwamba alimjua Inyasi kabla hajazaliwa, lakini alikuwa amemweka awe nabii, anamtuma katika mataifa. Lakini anamtumaje? Ukiangalia njia ambayo ameipitia Mtakatifu Inyasi, inatuia vigumu kuona kwamba kama Mungu anaweza akamtuma mtu katika hali hiyo. Lakini kama mlisikiliza vizuri kwenye utangulizi kabla ya ibada hii takatifu, msomaji alituambia kwamba Inyasi ametupa wito, na ule wito mojawapo ya maneno yake ni kumuona Mungu katika kila jambo, ambayo inatuia vigumu sana.
Mbinguni kuna furaha pamoja na kujikana, pamoja na kuanguka, basi tafuta mwanzo mpya. Na ndio maana
Sisemi kwamba yeye alimuona, lakini mabadiliko yalianzia pale. Kwa hiyo sisi tunaalikwa pia kumuona Mungu katika tukio la Inyasi wa Loyola tangu alipokuwa akiuguza yale majeraha yake na baadaye alipoongoka. Tunaanza kuona wema wa Mungu katika mabadiliko haya pale Inyasi anapojeruhiwa, anahudumiwa na maadui wake. Unapokuwa vitani, ukishajeruhiwa watu wanakuacha, Labda watu wa Msalaba Mwekundu ndio watapita kuja kukuhudumia. Lakini yeye alihudumiwa na wale ambao walimjeruhi. Na sio tu kumhudumia, walimtafutia madaktari ambao wamefuzu katika tunaita nyanja ya mifupa. Kwa hiyo kwa sababu mifupa yake ilikuwa imevunjika vunjika. Kwa hiyo baada ya kujeruhiwa, alipokuwa kitandani alitamani kusoma vitabu alivyovizoea, lakini hakuvipata. Kwa hiyo unaweza kuona Mungu anamwalika taratibu. Vitabu vilivyopatikana vilikuwa ni vitabu vya maisha ya watakatifu pamoja na maisha ya Kristo. Kwa hiyo ndivyo alivyovipata. Alivyokuwa anavisoma, basi akaenda akaanza kupata mwanga polepole. Lakini baada ya kupona alianza kumtafuta Mungu polepole mpaka alipofikia kwenye kipeo cha kujua kwamba njia anayoielekea, japokuwa hakuwa anaifahamu vizuri, lakini alikuwa anaona anaitwa kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo alipenda kujilinganisha kwamba kama mtakatifu fulani alifanya hivi, basi na mimi naweza nikafanya hivi kwa neema ya Mungu. Na katika sehemu ya pili ya somo la kwanza tunaona kwamba Mungu akitoa maelekezo kwamba atamtuma kwa kila ambaye Mungu ametarajia aende akamuone. Na ukiangalia baada ya Mtakatifu Inyasi kuanzisha shirika, aliwatuma wafuasi wake wale ambao aliwafundisha, alikaa nao, akawapa uzoefu wake, aliwatuma maeneo mbalimbali duniani. Wapo waliotumwa, kwa mfano Xaveri alitumwa India na alifanya kazi kubwa sana kule. Kwa hiyo utaona somo la kwanza linatualika sisi pia kwamba Mungu ana kitu ambacho ametuandalia, lakini hatuwezi kwenda kukipata kama vile tunavyokimbilia vitu vingine. Kuna njia ambayo Mungu anataka tuipite ili tuweze kukomaa. Sasa siku hizi tunapata mafundisho mbalimbali. Kwa mfano, kuna mahala pengine nasikia watu wanaalikwa kukanyaga mafuta, wanaita wanapata mpako ili maisha yao yabadilike. Sasa mafundisho haya Inyasi anatupa mafundisho katika eneo hilo kwamba ni lazima kutafakari kwanza, kumwalika Mungu, kuyaangalia, kuyapima kabla hatujaingia. Anatualika kutumia milango yetu mitano ya maarifa kabla hatujafanya jambo fulani. Tulitazame, tulisikie, tulionje, tulinuse, halafu ndipo tuweze kufika mahala tukitumia akili zetu kufanya maamuzi. Na pengine kuna mambo ambayo tunapenda kuyafanya. Kwa mfano, kwa heshima au kwa hadhi yetu ya ubatizo, tunapoguswa sikio pamoja na mdomo, tunaalikwa kusikiliza, halafu tunaalikwa kumtangaza Kristo. Sasa utaona kwenye somo hili Mwenyezi Mungu alinyosha mkono wake, anasema akagusa kinywa cha nabii Yeremia, ikiwa ni ishara ya kumtakasa. Wengi tunasema kwamba hatuwezi, tunapotumwa tunasema hatuwezi, lakini Mungu kwa namna ya pekee anatugusa, anatutakasa na anatuongoza. Haya tunajifunza kutoka kwa Inyasi ambaye tumesomewa katika utangulizi kwamba maisha yake ya awali yalitawaliwa na mambo ya kawaida ya kipuuzi puuzi, lakini baada ya kuongoka, Mungu alipomgusa, sasa kuguswa kwake ni tofauti. Anaguswa na tufe la mzinga, anaguswa na risasi, miguu yake inavunjika, lakini kwa neema ya Mungu anapata nguvu ya kupona, na anapopona anajiona anawiwa na Mungu ili aweze kumtumikia. Kwa hiyo ni mtu ambaye Alipopata fursa ya kuelewa nini anapaswa kufanya, alikifanya kwa nguvu zake zote, kwa akili yake yote na kwa moyo wake wote. Katika somo la pili, Mtakatifu Paulo anatualika zaidi sisi kujitazama kama viungo vya Kristo. Anatualika kujitazama ili tuone kwamba tunapouona mwili wetu na viungo vinavyoshirikiana, vinavyofanya kazi kwa pamoja, basi na sisi tuingie katika hilo katika maisha yetu ya kila siku. Tuingie katika umoja huo bila kuacha maisha ya sala. Ni lazima tusali. Mtakatifu Inyasi alitumia muda wake mwingi kusali. Tumeambiwa kwamba alitumia muda mwingi katika kutafakari, na katika kutafakari ametuletea vitabu mbalimbali. Na kitabu kimojawapo ni kitabu cha mazoezi ya kiroho ambacho sio tu Mkristo, mtu yoyote ambaye anamtafuta, anataka kumjua Mungu, anataka kumpenda Mungu na hatimaye kumtumikia, anapokisoma anapata mwanga wa njia hiyo ya kumtafuta, kumjua, kumpenda na kumtumikia Mungu. Sasa katika kitabu hicho kinatualika pia kuzama katika sala. Sisi hapa shuleni watoto wetu tumewafundisha hayo. Mara nyingi na kila mara wanapokwenda kwenye bwalo la chakula, kila wanapotaka kupata kile kilichoandaliwa ni lazima wasali kwa sauti, na kila wanapomaliza ni lazima washukuru. Kila wanapotoka eneo hili kupanda mabasi kwenda nyumbani ni lazima wasali. Ni kitu ambacho wamekizoea. Ndiyo tunu ambazo Mtakatifu Inyasi ametuachia. Na shule hii, kwa sababu mlezi wake ni Mtakatifu Inyasi, alitaka kila kiumbe, kila mwanadamu ambaye anafuata mafundisho yake aweze kukirithi, akipate na kimsaidie katika maisha yake ya kila siku. Katika somo la Injili tumemsikia Petro akiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni somo ambalo tunalisoma mara nyingi wakati wa kipindi cha Pasaka, ufufuko, mwanzo mpya. Miaka 500 ya kuongoka kwa Inyasi inatuelekeza kwa wale ambao ni masikini, masikini katika namna zote. Kwa mfano, mara nyingi yanapotoka majibu ya mitihani, darasa la 4, darasa la 7, kidato cha 4 kule St. Peter Claver, kidato cha pili na cha 6, watu wanatufuata alafu wanatuambia mbona shule zenu mara zote hazipo katika top 10. Yesu hatualiki kuwa katika top 10. Yesu anatualika katika kujitambua. Na ndiyo maana ukisoma maandiko matakatifu wanasema kwamba mtu mmoja ambaye anakwenda na kutubu, anapoungama, huko mbinguni kuna furaha kubwa. Tunaalikwa kutoangalia mambo ya msingi kibiashara. Kama shule zote kwa mfano, hata kama ni za kanisa, zingelikuwa zinajikita katika kuangalia 10 bora, wale wadhaifu watakwenda wapi? Nani atawaangalia wale wadhaifu? Sehemu nyingine wanasema sasa kama kuna wadhaifu watafutieni waende kwenye shule nyingine. Hivi ni kweli kabisa dhamiri yako inakutuma unamtoa mwanafunzi umpeleke kwenye shule nyingine ionekane mbaya ili wewe uwe kwenye top 10? Kweli dhamiri yako inakutuma hivyo? Sidhani kama hiyo ni dhamiri. Hiyo haiwezi kuwa dhamiri. Huo tunauita ni uchu. Huo ni uchu. Kwa hiyo katika kuwaangalia masikini, Mtakatifu Inyasi anataka tumwangalie kila mmoja na tujaribu kumchukua na kuandamana naye na kumfikisha pale ambapo Mungu amepanga kwamba afike hapo. Tunapomwacha nyuma, tunamwangusha Kristo, tunamwangusha Mungu na tunaifanya nguvu ya Roho Mtakatifu ionekane haifanyi kazi. Kwa hiyo kazi ya kwanza kabisa ambayo shule za kanisa inapaswa kufanya ni kuwaangalia pia wale ambao hawajiwezi, kwa sababu hata kama hawajiwezi, ubinadamu wao bado upo pale pale. Wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba tunapoadhimisha miaka hii 500 ya kuongoka kwa Mtakatifu Inyasi, tunaalikwa pia sisi kulisha na kulinda kundi la Mungu, kila mmoja katika eneo lake. Watoto hawa wote ni wa kwetu. Kwa hiyo tunapowatendea ni lazima tuwatendee na kuwajenga katika misingi ambayo Mungu anataka tuwajenge. Kwa hiyo ninawaalika katika sherehe hii pamoja na vifijo na hoihoi na vitu vyote tunavyovifanya, tusisahau msingi ambao Inyasi wa Loyola aliuanzisha na alitaka tuutazame, kumtazama binadamu. Ukiangalia mafundisho yake ya kiroho, ana picha ambayo huwa anaitoa kwamba Utatu Mtakatifu unatazama chini, na ukitazama chini unaona mambo hayaendi sawa, na kama hayaendi sawa, mmoja lazima ateremke miongoni mwao ili aende akayaweke mambo sawa. Kwa hiyo na Inyasi anatualika katika hilo kwamba kila mmoja aangalie pale ambapo mambo hayaendi sawa, aende akayafanye yaende sawa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Mtakatifu Inyasi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Mtakatifu Inyasi, kwa sababu yameibadilisha dunia na ikaifanya dunia kuonekana sivyo ilivyokuwa inaonekana awali. Kwa sababu kwa umati huu tulio nao, kama watoto wetu watayazingatia yale yote wanayofundishwa, nina imani maeneo watakayoenda baada ya hapa watayafanya kuwa maeneo ya amani, ya upendo, ya mshikamano na ya hofu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.